Karibu katika siku nyingine ya kipindi chako maridhawa cha Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Kubwa wiki hii ni mchezo wa nusu fainali wa kombe la shirikisho la Azam Sports utakaozikutanisha Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club Jumamosi hii kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Pia tutaangazia maendeleo ya timu za vijana.
I love you Yanga. Mwah.
Mapema wiki hii Yanga imetoa sare ya bao 1-1 dhidi ya Biashara United katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Hadi kipindi cha kwanza kinakamilika, hakuna timu iliyoona lango la mwenzake, lakini katika kipindi cha pili dakika ya 74 Yanga ilipata bao la kwanza kupitia mfungaji wake Fiston Kalala Mayele. Hata hivyo, dakika tatu tu baadaye Biashara United ilisawazisha kupitia kwa Collins Opare na kufanya mchezo huo kuisha kwa sare ya bao 1-1.
Juma Shaban Sajaya Pemba Fiston Kalala Mayele, usijizime data, usijizime data, amefunga bwana Fisto, asema mimi ndo king, king. Wananchi wanachosubiri ni kutetema, ambia mimi hapa Fiston Kalala Mayele, bonge la striker, ta ta ta, nimefunga ta ta ta, ongeeni zi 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 kama generator. Mwamba Fiston Kalala Mayele, huu ni bonge la striker, thamani yake ni kubwa katika soko la usajili. Hakuna mtu asiyetamani kuwa na Fiston Kalala Mayele, anakupa unachotaka. Ball balance, ball control, it is very wow, it is very wow. Ameua kwa utata kwelikweli, jezi number 9, striker wa maana kwelikweli. Djigui Diarra anasema mambo ni mazuri.
Sare hiyo ikaifanya Yanga kufikisha pointi 64 na kuzidi kujikita kileleni mwa ligi kuu kwa tofauti ya pointi 13 na timu inayoifuatia. Kwa taarifa yako, Yanga mpaka sasa imecheza mechi 26 na imetoa sare mara 7 na kushinda mara 19 ikiwa haijapoteza mchezo hata mmoja. Baada ya mchezo dhidi ya Biashara United Jumanne hii, Yanga ikielekea Shinyanga kuweka kambi ya siku chache kabla ya kuivaa Simba Sports Club Jumamosi katika nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kikosi cha Yanga kilipokelewa kwa maandamano makubwa, ama kwa hakika yalikuwa mapokezi makubwa sana. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli anaweka wazi kuhusu maandalizi ya timu ya wananchi kuelekea mchezo dhidi ya Simba wikendi hii.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba timu iko vizuri. Wanayanga tuna mambo mawili ambayo ni ya muhimu sana kwetu sisi sasa hivi. Jambo la kwanza ni la ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ambao linakamilika kwa kiasi kikubwa. Tumekwisha fika asilimia 99. Kwa hiyo tuanze tu kujiandaa namna gani tutasherehekea ubingwa wetu. Baada tu ya kambi ya timu ya taifa kurejea, kumalizika, mechi inayofuata itakuwa ni Jumatano ya tarehe 15 mwezi wa 6, ambayo tayari sisi tutakuwa tupo katika nafasi nzuri kabisa, tunakwenda kucheza na Coastal Union, na tumesema pale tujumuike kwa wingi uwanja wa Benjamin Mkapa tukamalize Coastal Union, alafu tusubirie Polisi Tanzania aje kutupigia makofi, na baada ya hapo tuende Mbeya kwa ajili ya kukabidhiwa mwali wetu, na baadaye tukirudi Dar es Salaam na Mtibwa Sugar, basi pia tutajaza uwanja wa Benjamin Mkapa na kuomba tufunge barabara kadhaa ili tutembee na mwali wetu. Kuna wengine wanasema oh, ushamba sijui. Sisi hatujawa washamba wa mataji kwa sababu tumetoa mataji mara nyingi zaidi kuliko timu nyingine yoyote ile Tanzania. Yaani kwa mataji tumetoa, yani FA tumeitoa mara nyingi zaidi, ligi tumeitoa mara nyingi zaidi. Kwa hiyo na Yanga Msipate tabu na maneno hayo ya wakosaji. Maneno ya sizitaki mbichi hizi yapo tu na wala yasitukatishe tamaa. Jambo la pili, tuna fainali ambayo ya nusu fainali ambayo inachezwa hapa Mwanza kesho Jumamosi, Azam Sports Federation Cup. Nusu fainali hii ni muhimu sana kwetu. Kwanza iende ikatuvue uteja ambao Simba anajisifu kwamba amekuwa nao kwetu sisi. Sisi tumekuwa wateja wake. Kwa maana alikwisha tufunga katika mchezo wa nusu fainali, lakini pia akatufunga katika mchezo wa fainali kule Mwanza. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba tunakwenda kwenye nusu fainali ambayo lazima tukapate matokeo. Kwa hiyo wana Yanga popote pale mlipo, dua zenu muhimu. Wale ambao hamjalipia visimbuzi mlipie visimbuzi na muendelee kuiombea timu ya Yanga. Wale ambao tuna uwezo wa kufika Mwanza siku ya kesho, karibuni sana, tujumuike, tuwashangilie wachezaji wetu, tuwape nguvu wachezaji wetu, tuhakikishe kwamba tunafuta huu uteja wa Azam Sports Federation Cup, tunatimiza malengo yetu ya kucheza fainali na kuchukua taji lenyewe la Azam Sports Federation Cup, ili tuwe tuna mataji mawili. Malengo yetu yao yametimia katika haya mataji mawili makubwa baada ya kuwa tumepoteza kombe la Mapinduzi
No more question.
na usajili.
Usajili, okay?
Eti. Ya, pamoja na mechi hii tunawashukuru sana wana Yanga wa Singida, Kahama, Tabora na Shinyanga ambako timu yetu ya Kilinet walipita kwa ajili ya usajili wa wanachama. Tunawashukuru sana kwa jinsi mlivyojitokeza, japo muda haukuwa wa kutosha, lakini tunaamini kwamba kuna kitu ambacho kimefanyika. Tunajipanga kurejea tena, lakini kwa wale watu wa Mwanza, kesho tutaendelea na zoezi letu la usajili kwenye viwanja vya Furahisha kama ambavyo tumesema. Hatutafanya CCM Kirumba kwa sababu kuna uzito huo wa mechi yenyewe ya dabi na mambo mengine, lakini wale ambao kadi zao pia zimeonekana kuwa na matatizo, tunawasisitiza tuendelee kuwasiliana, wawasiliane na makao makuu ya Yanga, wawasiliane na watu wa Kilinet ili kujua matatizo hayo yanatatuliwa kwa namna gani. Wale ambao hawajapata kadi zao, endeleeni kusubiri. Subira yavuta heri. Tumetoa awamu ya pili ya kadi, itakuja awamu ya tatu, ya nne na awamu zingine zitakazoendelea, ili kuhakikisha kwamba kila mwana Yanga anayejiandikisha na kuichangia klabu yake anapata kadi yake ya wanachama, kadi ya kisasa ya kielektroniki ambayo inatumika katika masuala mbalimbali ikiwemo kuingia kwenye viwanja vya mpira kwa ajili ya kushuhudia mechi mbalimbali ambazo timu yetu ya Yanga itakuwa ikicheza. Niwaambie, tuna mambo mengi ya kufanya, lazima tuendelee kushikamana, lazima tuendelee kuwa na umoja, lazima tuendelee kuwa wanayanga wa kweli. Daima mbele, nyuma mwiko.
Kikiwa mazoezini mkoani Shinyanga, kikosi cha Yanga kimezidi kuimarika na wachezaji wameonekana kuwa katika ari ya kutaka ushindi dhidi ya Simba Sports. Kumbuka mchezo huu ni lazima utoe mshindi. Katika michezo miwili ya watani wa jadi kwenye ligi kuu ya NBC, mara zote timu hizo zimekuwa zikitoka suluhu. Mashabiki wa Yanga mkoani Manyara wenyewe wanasema ni lazima Yanga ishinde mchezo dhidi ya Simba, kwani wana kikosi kizuri cha kuweza kupata ushindi.
Sisi wana Yanga, yani hiyo nusu fainali tunaisubiri sana kwa hamu hiyo tarehe 28. Yaani naamini kwa kikosi chetu ambacho nakijua kwa sasa hivi kilivyo kimewaka, tutawapiga sana. Yaani nasubiria kwa hamu sana. Tena namuomba Mungu ikiwezekana mimi mwenyewe niende Mwanza nikaangalie hiyo mechi. Kama nilivyoona mipango inavyofanywa sasa na Nabi, naamini kabisa atafanya vizuri zaidi. Yaani katika mechi ambayo tunaipania nataka tumalize msimu kwa historia na kwa furaha kubwa ni mechi ya tarehe 28. Sababu jamaa tumewakosa kosa hizo mechi zote hizi. Yaani hatujajua kwa nini tumewakosa. Na naamini safari hii lazima jamaa lazima ateteme. Sababu tumeshajua takolini za Luanga, za nani, za Inonga tumeshazijua. Sasa safari hii takolini yake tamponza, atamwacha Mayele dada peke yake kumalizia kiurahisi. Yaani naamini hawatachomoka.
Tumejiandaa kuhakikisha tunashinda huo mchezo kwa sababu tunataka tuhakikishe watani wetu msimu huu hawapati kitu, na sisi ndio kuhakikisha wao hawatoboi kwenda fainali. Kwa hiyo hilo jukumu tunalo sisi na tutahakikisha hawatoboi kwenda fainali.
Kuelekea mechi yetu hiyo ya FA, sisi kama washabiki hapa Babati Manyara tuna hakika kwamba timu yetu ya Yanga itachukua kombe mwaka huu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwamba sisi Timu yetu inacheza vizuri, wachezaji wako katika viwango ambavyo vinatakiwa.
Kati ya Simba na Yanga, kutokana na performance ya Yanga jinsi ninavyoiona kwa sasa hivi, na wanafunga mabao vizuri, wanawini vizuri, hawapotezi point, na hakika Yanga ni msimu wake huu.
Mkurugenzi wa ufundi wa Yanga Mwinyi Zahera amesema ameipokea kwa mikono miwili michuano ya vijana chini ya umri wa miaka 20, michuano ya Cambiaso ambayo itafanyika hivi karibuni. Zahera amesema michuano hiyo itaisaidia vijana wa Tanzania na timu yao kwa ujumla.
Idea nzuri sana kuhusu hii mashindano ya Cambiaso. Ni mashindano yenyewe inaweza kufungua mambo mingi, mawazo mingi kwa viongozi wa mpira katika nchi hii ya Tanzania. Ni kitu kenye kitaonesha kama vijana, ni kitu kenye maklabu nyingi itaonesha, itaendelea kujenga vijana. ID ni nzuri sana sababu mashindano hayo itatupatia elimu ya mambo mingi sana, kuona ma nchi tofauti, culture ni ile ya namna gani maendeleo inaenda katika manchi ingine kwa vijana wa miaka ya under 20. Italeta hatua kubwa sana, kubwa sana kwa kuona kama maklabu nyingi itatia mawazo yao kwa kutia namna gani matimu ya vijana ikuwe na importance, ikuwe na ile uwezo wa kuleta wa kocha wenyewe na uwezo wa kufundisha wale watoto wa nane wa miaka ya under 20, 17. Itafungua vile vile kwa ma federation nyingi kwa kuona kama nani ya vijana ni muhimu sana, ni muhimu sana, na itatusaidia vile vile kwa kuona kama mtaangalia wenyewe mtaona wale wa vijana wenye viko na ile wanafundishwa vizuri, wenyewe iko na ile ma principe ya michezo, itaonekana. Na kwa hiyo nadhani kila kiongozi mwenyewe ataona mashindano hayo, itampatia namna ya kuweza kusema basi klabu yangu, klabu yetu, wafanye nguvu kwa kutia mabifaa ya kuendelesha wa vijana. Ni kitu itatupatia nani, itatufundisha vitu mingi sana, vitu mingi sana.
Kwa upande wake, kocha wa Yanga Under 20 Said Maulidi amesema michuano hiyo itaamsha ari kwa vijana wake, pia kwa aina ya maandalizi waliofanya, ana hakika watafanya vizuri.
Tunaendelea vizuri na kuhusu mashindano ya Cambiaso tunasema kwamba tumeyapokea kwa furaha sana. Kama unavyojua ni muda mrefu sasa ambao vijana wanafanya mazoezi na mara nyingi tumekuwa tukicheza mechi ambazo ni za kirafiki tu hapa, lakini mashindano ya Cambiaso kwa namna moja au nyingine tuseme kwamba ni kama mashindano ambayo ni ya kimataifa, na tuseme ni ya kimataifa kwa sababu kuna baadhi ya timu ambazo zinatoka nje ya nchi, nje ya mipaka yetu. Mimi nafikiri kwamba hii ni exposure nzuri kwa vijana wetu kuweza kuonyesha uwezo wao, na kwa sisi tuko tayari kuweza kushiriki haya mashindano. Mimi nafikiri kwamba ni wakati sahihi kwa sababu mashindano ya vijana ni muda mrefu, au tuseme nafikiri yanaweza kawa ndio ya kwanza kutokea ya namna hii. Sasa kama yanakuja kwa kipindi hichi, mara nyingi hatuna timetable za kujua kwamba ni wakati gani, lakini kwa kipindi hichi yamekuja kwa kipindi sahihi kwa sababu ni kipindi ambacho vijana wa timu nyingi wamekuwa wanafanya mazoezi ambao mashindano yao yale ambayo hiyo zoea ya under 20 na wengine under 17 ni kwamba hayajaanza. Kwa hiyo yamekuja muda ambao ni wa mwafaka sana, na naamini itaweza kuwasaidia vijana wetu kuweza kuonyesha labda uwezo wao, na naamini kwamba maskauti wengi watakuja kuangalia kwamba Tanzania kuna nini, unaona, na sisi ndio tutakuwa wenyeji hapa. Nasema kwamba itakuwa ni jambo zuri na hili ni jambo pia la kuigwa. Kama kuna watu wengine ambao wanaweza kawa kwamba wakawa na uwezo wa kufanya kama jambo hili kwa wakati mwingine kama walivyofanya Cambiaso, nafikiri ni jambo zuri la kuweza kufanya. Timu yangu iko vizuri, timu yangu iko vizuri, na kama unavyojua tuna mkurugenzi wa ufundi ambaye ni mtu ameishi Ulaya na amekuwa akifanya kazi sana hapa Afrika na kila mtu anamfahamu. Ni mtu ambaye anajua kwamba mpira unatakiwa uende katika misingi ipi.
Na sisi tunashukuru kwamba kuna vitu vingi ambavyo anatusaidia. Kwa kweli nasema kwamba timu yangu ipo kwenye asilimia, siwezi kutoa asilimia, lakini nafikiri wapo katika nafasi nzuri ya kuweza kufanya vizuri, na ikibidi nafikiri hata kuweza kuchukua ubingwa wa mashindano haya. Mara nyingi kama unavyojua, mwanafunzi akiwa anasoma anataka kwamba afanye mtihani ndo ataweza kujijua kwamba yeye ipo katika level gani katika elimu yake. Na vijana tokea walivyosikia mashindano haya ya Cambiaso, ukiangalia attendance yao imeongezeka maradufu na wamekuwa kwamba wana furaha. Ina maana ni kitu ambao labda na wao walikuwa wanasubiri mashindano yao yaweze kuanza kwa siku za karibuni, kwa sababu ni kama vile wamefanya mazoezi kwa muda mrefu.
Maulid maarufu kama SMG na kocha mwenzake wa timu za vijana za Yanga Mwanamtwa Kihwelo, ambao ni wachezaji wa zamani wa timu hiyo, wamezungumzia mchezo wa nusu fainali wa kombe la shirikisho la Azam Sports, wakisema utakuwa mgumu, lakini kwa ubora wa kikosi cha timu ya wananchi wataibuka na ushindi.
Msimu huu Yanga tuna kikosi kizuri, na ukiangalia kwanza kwenye ligi ni timu ambayo inaongoza ligi, tena anayofuatia nafasi ya pili kuna utofauti kama pointi 10 na hawajafungwa. Tuseme yani ni kikosi bora kwa msimu huu. Lakini mechi inapokuwa Simba na Yanga inakuwa jambo lingine. Inakuwa jambo lingine ambalo huwezi kuzungumzia timu ipi ambayo ni nzuri na timu ipi ambayo ni dhaifu. Hiyo inatokana na nini? Inatokana na hamasa inayokuwepo katika mechi hizi za Simba na Yanga. Sasa tukija jambo la pili, tunakuta kwamba ni mechi ambayo lazima mtu afungwe. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni mechi ambayo itakuwa ya aina yake, na naamini kwamba timu yangu itafanya vizuri, naamini hivyo. Lakini yote kwa yote tusubiri tuangalie mchezo wenyewe utakuwaje. Lakini nachoamini kwamba mechi itakuwa ngumu, na mara nyingi pale CCM Kirumba huwaga hamna mwenyewe, mara nyingi inawezekana ziko 50-50, yani Yanga anaweza kashinda au Simba anaweza kashinda. Imekuwa ikitokea hivyo. Hatuwezi kuzungumza kwamba yani ni timu ipi ambayo inakuwa na nafasi sana ya kuweza kushinda, lakini kutokana na kikosi tulichonacho Yanga naamini kwamba tutafanya vizuri.
Simba na Yanga popote tunapoenda kucheza, sio kwa sababu kwamba walicheza pale mechi basi huyu mmoja atakuwa rahisi kushinda au mwingine ikawa hivi, hakuna. Simba na Yanga toka wamecheza kaka zetu mpaka tumekuja kucheza sisi. Mimi binafsi yangu huwa Simba na Yanga ni dakika 90. Unaweza kukuta Yanga wako vizuri, Simba wako wabovu. Yaani hawako vizuri. Ukakuta huyu alikuwa yuko vizuri akafanya vizuri na huyu alikuwa vizuri asifanye vizuri. Kwa hiyo Simba na Yanga zina historia hiyo. Mimi huwa nasemaga dakika 90 ndo tutamjua nani mshindi. Lakini asilimia 80 na Yanga Africa kuondoka na ushindi. Sababu system yetu iko vizuri, tumezoeana, tunacheza kitimu, na ndio maana kama umeona hata mechi ya jana tukuipa sana umuhimu, sababu ubingwa sisi tushachukua. Tunaweza tukaamua mechi zote tukatoa pointi moja moja tu tukampa kila mtu pointi moja moja. Kwa sababu tuna mechi 4 bado pointi 3. Kwa hiyo kila mtu tukampa pointi moja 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 moja. Hatutaki kufungwa. Lakini sisi timu yetu ipo tarehe 28.
Pia wiki hii tawi la Yanga WhatsApp Supporters makao makuu limefanya uchaguzi wa viongozi ambapo Mohamed Bakari Kabwe amechaguliwa kuwa mwenyekiti huku Hamza Hassan Mnyika akiwa makamu mwenyekiti, na viongozi hao wameahidi kufanya vizuri kazi zao kwa weledi na kujituma ili kuhakikisha timu yao inafanya vyema.
Tulifanikiwa kufanya uchaguzi wa viongozi kwa mujibu wa katiba yetu ya Yanga na viongozi wakapatikana, takribani viongozi wote ambao wanahitajika kikatiba, na viongozi hao waliopatikana kwa sasa nikiwepo mimi mwenyewe tena nikiwa kama mwenyekiti. Mwanzo nilikuwa mwenyekiti tu wa grupu la WhatsApp, lakini kwa sasa nimepewa jukumu la kuwa mwenyekiti wa tawi rasmi baada ya grupu letu kuwa tawi. Kwa hiyo niwashukuru sana wanachama wote wa tawi, lakini pia niwashukuru na wajumbe wa kamati ya uchaguzi kwa kufanya uchaguzi wa viongozi kwa kuusimamia kwa haki na kwa weledi mkubwa, na tawi letu kwa sasa limeshakuwa na viongozi wake rasmi ambao wapo kikatiba kwa ajili ya kuliendesha tawi hili. Kikubwa tu ni waombe wanachama wa tawi la Yanga WhatsApp Supporters makao makuu pamoja na viongozi wote waliochaguliwa tushirikiane kwa pamoja na tuonyeshe upendo wa pamoja ili kuendeleza malengo yetu ya Yanga WhatsApp Supporters makao makuu pale ambapo tulipoishia, basi tuende mbele zaidi.
Katika tawi hili kuna watu zaidi ya 200 ambao wapo hapa, Lakini tunasema lazima tushirikiane pamoja, tukae pamoja, tufanye nia zetu ziwe moja, na mimi naamini siku zote pamoja tunaweza. Na hii ndio itakuwa nini kauli yangu mbiu, pamoja tunafanyaje? Peke yangu siwezi, lakini pamoja tunaweza. Kwa hiyo nashukuru sana kwa nafasi hii, na ahidi nitaifanyia kazi na nitaitendea kazi, nitaifanyia haki. Nitafanya mambo yote yaliokuwa mazuri chini ya nini, nikiwa chini ya nani, ya mwenyekiti wetu Mo Kabwe. Atanambia kipi cha kufanya, nitafanya. Atakaponituma kokote muda wowote, kama na nafasi nitafanyaje, nitakuwa tayari kwa ajili ya kutumikia klabu hii, hususan katika huu mfumo mpya wa mabadiliko ambao viongozi wetu wa ngazi ya juu wamefanyaje, wameuanzisha. Sisi kazi yetu chini kusapoti. Sasa lazima sisi tusapoti kuanzia hapa chini, ili kwa sababu mafanikio yote yanahitaji watu. Ili upate mafanikio mazuri lazima uwe na watu hapa, lazima chini utengeneze watu. Kwa hiyo mfumo huu sisi tutaendelea kuutangaza, na target katika tawi letu tuwe wanachama zaidi ya 1000 ndio target. Kwa tutafanya kazi namna gani kusogeza nini wanachama. Yanga hii katika nchi ina watu wengi sana. Watu wengi sana, karibuni milioni 25 na ni wana Yanga. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuweka ushawishi na kusogeza watu karibu waje wajiunge katika nini, katika tawi letu hili. Tufanye mambo kwa ajili ya kuipeleka klabu yetu katika nchi ya ahadi ambayo viongozi wetu tayari wamekushaanza. Kwa hiyo ahadi yangu kubwa kabisa ni kuwatumikia watu wa tawi hili la Yanga wa Sub Supporters makao makuu. Nitawatumikia kadri ya uwezo wangu katika nafasi nitakayopata. Yapo mambo ambayo nimeyakuta na kuna mambo ambayo nitaongeza. Ili niwe kaimu mwenyekiti lazima nilete athari fulani ili wanaokuja waje wajifunze kupitia mimi. Kwa hiyo mimi kiongozi ni mfano wa kuigwa. Sasa lazima nifanye kazi na wenyewe wataiona hii kazi kwamba nimeleta hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Kwa uwezo, kwa elimu yangu nitajitahidi, nitaweza kuleta hapa na tutafanya kazi kubwa sana.
Shima Shaban Sujaya Pemba, Fiston Kalala Mayele, usijizime data, usijizime data, amefunga bwana Fisto, asema mimi ndo king, king. Wananchi wanachosubiri ni kutetema, ambia mimi hapa Fiston Kalala Mayele, bonge la striker, ta ta ta, nimefunga ta ta ta, ongeeni zi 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 kama generator.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Msimu huu iwe isiwe, Yanga ndiyo timu bingwa.
Kalala Mayele anakupa unachotaka. Ball balance, ball control, it is very wow.